Thanks for always making me wet whenever I'm around you. Nearly so boring without you. Can't wait to see you in Diani next week. I love you.
Ah, babe.
Mi siwezi kushukuru zaidi, brother, lakini
Usiniache.
Sorry guys, and I had to end our live prematurely because of very many inconveniences. Tafadhali. Saa zingine live entails a lot na kuna a lot of inconveniences sana sana kwa barabara, network issues mingi sana, but I don't want to end this interview because I ended it prematurely. Want to continue. Pole mkubwa, nimekuweka sana. Hata sijui tulikuwa tunaongelelea mawaidha gani. There was something you were telling me. Sijui tuanzie wapi juu zile ni kama sasa umeona hiyo live ulikuwa unajiona hapo tena ikapotea, nikaachana nayo, ni stress mingi sana.
Okay, hakuna neno.
You were telling me something when you were talking of marriage. Ulikuwa previously married before?
Yeah. Divorce.
For how many years hiyo time?
My marriage took me 8 years.
Eight.
Yeah. Okay, niko na two kids. But anyway, unajua hiyo
Okay, I'm usiongelee if you are uncomfortable, especially with
no, mostly ukiwa na mwenzako kama hivi, it's like still bado una regret kwa nini ulitoka kule na yet nime move on sahii, naona. So it is some, but it was a lesson, unaona, because tunasema changamoto nyingi tunazozipitia katika maisha zinatufunza. Yeah, so kupitia changamoto haimaanishi unatakiwa uvunjike moyo ama wanasema give up, naona. So ni katika harakati za kukukuza kimaisha, naona. So the more unakuwa unapitia changamoto ndo the more na tunasema you are getting matured.
As nini goes by, as you grow.
Yeah.
But unaweza advice maybe kama kijana mdogo kama mimi mwenye anatamani kuingia kwa ndoa, ingawaje tunaiogopa juu tukisikia historia na tukisikia kina nyinyi tukiwaangalia kwa kina ndoa, na pia nitauliza madam atupatie advice gani sana sana?
No, kile kitu nitasema, wajua, nitaiweka vipi? Marriage ni kama tunasema, mnasemaje Nairobi, entrepreneur.
Entrepreneur.
Oh, mwezekaji biashara, ni mfanyi biashara, Investment, unaona.
Investment.
So ukiwa unaingia kwa biashara, kuna vitu vili mpaka ukubali, kuna profit na kuna loss.
Na kuna loss.
Unaona, so mimi kile nitasema kwa marriage, hizo ndo vitu ziko, lakini expectations za marriage ni profit, si loss. Loss mostly inaprovokiwa ama ina happen coincidentally. Naona ndasema kuna nini test ambazo utazipitia wewe na your life partner ndo zinaweza changia sana marriage yenu kuharibika. Naona, like for instance, wewe sahii unataka kuingia katika maisha ya ndoa, uko na kazi, si ndio? Ama wewe ni hustler. So katika yule utakayempata ni mawili, amekupenda of who you are ama amependa kazi yako. So one of the two ikilose, ile relationship pia isha lose, kwa sababu yeye kuna kitu imemotivate kwako.
Exactly.
Naona ndio maana huko sisi twasema mostly pwani, unampenda mtu venye yupo, haupendi body. Naona mostly tunaangalia roho ya mtu iko vipi, huyu mtu ni roho safi.
Ule Lakini ndio tuseme tu kweli mkubwa, hata useme pwani Nairobi, bado nauliza wanaume, hata kama mnasema mnaangalia roho, pia sura mnaangalia. Mtu ampe tu kweli.
No, mimi kimimi siwezi angalia sura.
Juu ulijua kuna sura already.
Ah, ah, unajua kwa nini nakwambia hivyo?
Ah.
Kwa sababu still bado mimi naangalia guidelines za dini upande mwingine.
Okay.
Although unaambiwa ukipatana na mtu kumchange yule mtu ina take time bit in bit. Naona, but ukisema unaangalia sura ya mtu na kupatue challenge moja ndogo, ukiangalia sura ya mtu, for instance, apate accident, ile sura iharibike, Utampenda ama utaachana naye utafute mwenye sura nzuri?
Swali ni ngumu, hiyo swali ni ngumu kiplani.
That's why nakwambia unaangalia roho. Roho ya mtu matters a lot kwa relationship.
Wow.
Mtu akiwa yuko clean heart bro, hawezi kukudeceive, hawezi kukucheat, respect itakuweko. Lakini ukiangalia body, ukiangalia sura, na yeye ataangalia mfuko. Mfuko wako ikiliwa nafanya ikitoboka.
Uliangalia nini mami? Sema tu kweli.
Ah, mi nilimpenda tu, nimpenda tu.
Ah, ulipenda kuna nini
So, unajua kuna ile unaweza ona tu mtu usikie roho. Yeah.
Na tu lakini mi siaminingi yote. Mi msichana akiniambia amenipenda tu siamini.
Ah, inatokea.
Unaona tu vile umesema tu mwanaume ni either akuje for the person you are and what you have.
Yeah.
Ulienda for who he is.
Yeah.
Wow, aki I hope kwa hivyo. Na I hope itakuwa tu hivyo tu tafadhali. You people look great.
Mimi naomba.
Nami nawaombea. Na asanteni sana kwa heshima zenu kwa kunipatia, kwa kunisubscribe ingawaje tumekuwa na changamoto.
Asante.
Actually nilikuwa niwaambie nimekuwa nikitembea toka Rubis, sijui kuna jua Rubis hapa hapo karibu na
Yeah, sisi hata tulikuwa tunaenda hapo Carrefour sababu after Rubis kuna Carrefour hapo, kuna mall mpya hapo, ndo nilikuwa nampeleka mama kidogo hapo kwenda kuangalia one two.
oh, oh wow. Mimi nimetembea tembea na nilikuwa naangalia ma subscribers pia nikiuliza watu kama wanatujua wanatutambua. Unajua ni muhimu pia ujue feedback kwa ground, lakini niliona watu wawili watatu at least na madereva wawili watatu hapo kidogo walitambua sura zetu, tukashukuru pia tukafurahia.
Kabisa. Wana
Na nyinyi pia nikaona mko na roho safi, na hii roho Mungu awabariki pali roho imetoka, aendelee kubariki kubariki.
na
Hata labda hata niuliza hao vijana mkubwa akuja tu kidogo, at least unaona, nikiona watu wananijua hivi nafurahia.
amina, amina, amina.
Uko fit, umesubscribe na wewe umesubscribe,
Nakujua kabisa sana. Sija subscribe bado.
mbona mbona mbona?
I have a new phone.
Oh, you have a new phone
Oh.
Yeah.
and you subscribe. We show love.
But sina data. Kama unaweza ni spot na subscribe sasa hivi.
Utasapotiwa hapo nyuma tusijali.
Eh,
Eh, hapo uko fit, lakini mko poa.
Poa.
Ah, hivyo hivyo, hata si tuko fresh.
kwa hiyo ni sisi baadhi ya watu ndo hatuja.
Sio, unaona ni nyinyi tu, ni nyinyi tu, lakini bado tunafurahia tuna.
Okay, umeonaje mandhari yetu huku?
Alafu okay, watu wa huku wako na roho nzuri sana, ingawaje wako slow. Unaona hiyo mami kuja na mbele kidogo, shida yao moja tu ni wako slow,
Ndio.
Songeni.
kila kitu iko sawa, ni slow. Sijui kwa nini hamnanga haraka.
Ah, ah. Huko nimekwambia watu hawako slow, inategemea na occasion.
Lakini si nimeambia hata mtu uko kwa mkahawa hapo upikiwe kitu, unaambiwa madamu, kwani si ulikuwa hapa ni Mombasa, hatuna haraka.
Ah, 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 ah.
Nikashangaa
Hizo ni hizo slogan hizo watu nyinyi watu wa Nairobi mkikuja mnakuja nazo.
ni
Mombasa tuko hivyo for real.
alafu unaona hata watu hawatembi. Unajua mi hupenda mara mingi kuinterview couples huku watu hawatembei na warembo wao, sijui ni kuogopa wanaogopa ama nitende huko kwenye beach nikichumbie.
Uh-huh. No, that's why nakwambia know who you are dating with. Eh? Ndo nakwambia ukitaka most of the people naona watu wako na scandals na nini, that's why watu wanaogopana ku. Alafu huku ukiona watu wanaogopana kutembea pamoja, ujue they're both cheating.
Umeleta topic nzuri sana,
Huyu anacheat huyu, huyu anacheat huyu, huyu hataki kuonekana yuko na huyu, that's why hayuko open. Naona kama sahii mimi na feel free nikitembea na habi wangu because No, the thing is nisikia, ah, ngoja ngoja ngoja, wajua kwa nini nakwambia hivyo?
lakini unaweza kuwa unatembea hata na yeye na bado wewe pia una cheat. In fact umeleta topic nzuri yenye hata sitaki upenye. Unaona hiyo topic umeleta? Mhm.
So kama ana cheat, kwa nini nitembee naye public?
Si labda umekazia yule wa pili unamwambia wewe, alafu kuna watu wameniambia huko Mombasani hata kukuwa na wawili watatu si shida.
No. Ah, ah, huku polygamy iko, unaona, but lazima mwanzo mkubaliane nyumbani that I'm adding another one.
Mm. Another one. Are you planning on adding another one?
Unaona? Ah,
Akileta utaondoka.
Siwezi, haizi leta. Hana sababu ya kuleta mwingine.
Ni wale watu wenye huleta wengine wako na sababu.
Si, unaona, ndo maana nimekuambia kwa relationship lazima kuona kitu ina provoke ile relationship iharibike.
Sasa ikekuwa kama wewe ama wewe mami, vile unamtrust That's what I love asking men, maybe or women, maybe mmeona shows kama hizi.
Eh,
Mimi nauliza mtu vile una trust your guy very much na umemwachia roho yako yote, siku moja ushike simu yake kimakosa tu, pata ya kupendi anymore, ama upate ukweli ya kupendi, labda unadanganywa.
Eh?
Unajua pia huwezi jua. Unajua wanaume pia tuko na maneno matamu, wanawake pia same, wanakuambia tu vitu unatamani kusikia.
Mimi hata nafikiri yeye mwenyewe anaona, hata tukiwa kwa nyumba simu zangu ziko hapo. So na niko na simu mbili, moja ni ya kazi, moja ni personal.
Ah.
Naona.
Shai angalia ama leo ni kuangalilie, hiyo ni kazi yangu na kufanyia for free,
Sijaangalia cause namtrust.
nikuangalilie, nikusaidie,
Akiwa sawa ni sawa.
nimwangalilie kama hii kafo mtafika.
Feel free brother.
Uko sure utafika kafo?
Mimi nimekuambia hizi simu
Mtafika kafo?
mimi 100% tunaenda.
Mnataka ni Mombasa? Hey, mtafika kafo?
Ndio mimi nakwambia 100% tunaenda na tunarudi.
Unaona ukifikishwa kafo,
Why not? Yes.
Sisi watatu.
hii ni beach road.
Yeah, hii ni Beach Road. Hii huku natokea Mamba Village. Nafikiri ukitoka Rubis umeona nini statue yake hapo.
Eh, nimeona Mamba Village hapo eh.
A big crocodile hapo. Umepiga nayo picha?
Ah, picha niliacha kitambo, ni hapa tu, hapa ndo bado naangalia kafo, mtafika.
Eh, twafika.
Unajua sisi husema Nairobi, mtoto akililia wembe, mpe panga, mpe panga, mpe panga ajikate mara moja, tumsahau.
Mpe. Oh, mpe panga. So, Nairobi mna advance misemo ya wahenga.
Ya wahenga ni wahenga waliwabembeleza kidogo, sisi sasa hatujui kubembelezana. Leta simu. Si madam ndio umetaka kujua ukweli, si ni wewe umetaka kulia peke yako, uko na handkerchief hapo,
Ya nini?
watu lia.
Wanakuambia ukishika simu ya mzee ujitayarishe kulia.
Hey, kulia.
Labda siwezi.
Nianze na gani?
Eni, wewe chagua. Mimi nimekwambia zote ziko free.
Nimependa, acha nishike, nijishikilie mkubwa, ni sawa.
Hiyo ni ya business.
Ja, kuna pia workmate wameleta mavituko siku hizi hizi.
Ah, ah. Ukianza relationship na workmates pale kazini hakuna unakuwa kuna discipline.
Keka password. Kuna mabosi wanapita na watu wao daily, hata wangu mwingine bosi alipita nao nikamwachia.
Ai,
Wamekaa hapo kwa workmate. Jamaa,
that's why ndo ona nakwambia wewe ulikuwa haja kupenda, ameangalia mfuko. Sasa akaangalia wabosi ni mzito.
sasa si huko Nairobi wanasema bila mfuko mwanaume ni mkebe tu. Atapeleka wapi? Atapeleka mkebe wapi? Unaona
Wah, poleni watu wangu wa Nairobi, poleni sana.
na mimi amuna delete.
Hapana.
Nini baya mama?
Sasa nitafute huo. Peleka hapo kwa message, yani message hapo tu.
Kwa message hapa.
Eh, hapo.
Hiyo.
Asante.
Unaona message hizo zote, hizi zote ni za kazi, hakuna message ya nini.
Si tunatafuta tu, hatuwezi jua. Kuna kazi ya aina mingi pia. Natafuta honi honi.
Oi.
Ah, no results found. Ama huko mtumizi ile maneno zetu, did you come inside?
Ah,
Results found. Squared, squared.
no.
No results found. Where WET, no results found. Sisi tunazitafuta sana. Airbnb, BNB ni noma huko. Naona tu watu umesave wa BNB, sijui unawapelekanga siku gani, anajua ama ni wewe.
Yanipeleka kila mahali wewe.
Mimi sipeleki mtu BNB. Nikiona kama hivi sasa amekuja my lovely wife, my fiancé, siona hata tumechukua cottage tu hapa baharini.
Popote chapo.
Yeah. At least I feel yuko.
Mfuko mnatudanganya, badala utuambie kijana mdogo, tafuta pesa, tafuta pesa. Cottage utaingia na story.
Ah,
Mimi mwenyewe nimtoe kwa cottage nimpeleke chuo.
hizi
Unajua chuo? Ona hata hajui chuo ni nini, na bado amezoea cottage hadi hajui chuo.
Sasa nitafute tu lakini.
Hiyo chuo ndo nini? Na mimi nichanue.
Au ni chuom. Nitamwambia chuom ni nini? Chuom ni ile tu place mashimo mashimo tu. Unaona mashimo mashimo.
Oh, sisi sisi huku Mombasa tunasema machimbo.
Eh, hizo sasa.
Oh.
Sasa huko huwezi mtoa cottage ndio mwambie ingie hivi Kisauni huko. Si ni Kisauni huko ndio kuna machuom. Atasema hapana. Huko unaona hata hewa bana. Pale pa matajiri wenyewe. Pesa ni tamu.
Ehe.
Hey, hata niendelee BNB nimetafuta pregnant, maybe alimake msichana mwingine pregnant. Okay. Sasa, abortion maybe alipatia msichana mwingine dawa ya abortion. Najua hizo tunaangalia zote.
Ah, mi siwezi fanya kitu hiyo.
Sasa protection. Ba kuna msichana anamwambia you didn't use protection.
Eh.
Kama dada nikaa nazidelete. Hebu hebu simu yako ikae tu chini ya ndio ni feel vizuri yani.
Eh,
Tafadhali tu. Kama tu unaishikashika wasiwasi ya nini? Tulia. Kuna mtu mwenzako akinyolewa, osha tu kichwa tulie.
mimi hata sina shaka na yeye.
Atulie lakini apangwe. Ndio bado tuko tu pregnant hapa.
Sio sawa mama.
Tujasonga hata P2 tuone mzee amemezesha wangapi P2. Huku Mombasa wauzi P2.
Ah, si hizo mi nasikia tu.
Leo utaziona live. Love. Unajua ni your wife so sitaki kuongea sana. Babe.
Eh,
Sasa mimi ni ya ofisi. Nipe hii ingine, hii yako individual, hiyo hiyo. Yako ingine oh, ni niwekee password sasa.
ndo hiyo hapo.
Oh, ndio.
Nishafungua.
Haya, mnapendeza kwa hata naona nyinyi ndio mko kwenye DP.
Ah, si, lazima uwe proud eh.
Juu ulipata mali.
Unajua usiku una gari alafu sasa unaitembeza usiku peke yake.
Sasa ulishapata gari safi, hata advice yenyewe ni safi safi. Fiti sana.
Poa. Bana ndo nakwambia mi niko open. Siona hata tunasalimiwa huko na hata kuna wasiwasi.
Mwanaume hawezi sema ati huyu ni nani? Anajua, si ndio?
Ah, ah.
Mwanaume hawezi kuja akaseti.
Eh.
Nataka kujua maneno yenye wewe unatumia kocha, anapenda maneno gani mama?
Eh?
Juu hizi zangu kidogo sizioni.
Kwani ngoja hii channel yenu
Oh,
nyinyi mwadili na hizi vitu.
hizi tu. Kusafisha familia, kusafisha ndoa.
Eh,
Sisi kama unajua uko na mpango wa kando, huna nafasi, tunakuchomoa tu pale kwa chuomi yako tu tutakutoa tu.
mimi feel free, simu ndo hiyo hapo. Ukiona meseji nyingi sana za mimi na yeye.
Mzee mzuri.
As in mnaangalia messages.
Unaogopa messages hapo hapo, unajua umeuliza na mshtuko bosh
Umeingia kwa WhatsApp pia?
zote, munaogopa.
Ah, mimi siogopi.
Si mmesema mnafika ka 4.
Eh, tuna si tuenda zetu.
Mhm. Kadi gani inabaki redio? Niambia mtu sweet sa nakupenda, hata sasa unawadekeza na Kiswahili
Eh, kwa hiyo mnapitia mengi na hii channel yenu.
nakumisi. Mingi bana, watu ni washirati hapa Kenya. Sijui kwa nini Waafrika tu hawawezi kuwa faithful.
Ah, sisi tuko faithful, nashukuru Mungu, natulia na mpenzi mmoja.
Mbona?
Poa poa.
Kwani wewe ndo MCA huku ndugu yangu?
Ah, sio MCA but ndo mimi nakuonesha sasa ni mtu aina gani. Mimi naishi na watu poa. Unaona? So
Nitakutafuta kando nipange basi inakaa hapa na acha ya madam niwekee password tu.
anything
Basi ndo utamu wa huu mchezo ni kuangalia pande zote.
Ni lazima uangalie zote mbili.
Ndio maana unaona mkiingia kwa mchezo wa ndoa mnapanga watu wawili, mnafunga vipengele zenu, mnakuwa mtu mmoja.
Eh,
Ama kuna kitu naficha?
Ah, hakuna kitu.
mama mweke password.
Mbona pressure?
Ngoja mimi hata naijua. Sema tu sishughuliki na hizi simu. Kwani kuna nini? Si mimi najua kuna anything, si ndio?
Unaona hata mi niko na ground.
Sawa sawa.
Sasa hauko peke yako dunia. Hata mi niko na watu hata, eh? Hata ukivaa MC hapa
Naona, naona. Naona itabidi sasa hiyo channel yako na mimi ni market pia kwa watu wangu.
market, yeah. Nishikie ground, nishikie ground.
Usijali, venye mimi najulikana huku nitahakikisha na wewe.
Asante sana. Mami, cha wewe pia tuanze honi. Ana honi sitetemeke, hii atumie. Kam na kaa squat ndio huwa naangalia kwa wasichana.
Na maneno mazito.
Exclusive. Yapo jana exit BNB.
Eh.
Hujalala kwa BNB hot jamii. Pregnant, abortion. Labda amemwambia protection, ati you forgot to use protection. Sawa. Labda amemwambia P2 amemeza sijali. Sawa. Labda amesema maneno gani mnataka? Wait, wait. Bedroom.
Eh. Eh. Wa.
Umemsave vipi kwa simu?
Love.
Na hiyo namba ingine ya ofisi umesema
Love work.
Love work na love. Kumaanishi jina si yake ya kizungu. Majina yako ya kizungu ni gani?
Mimi sina majina ya kizungu.
Au si kizungu? Ni ya official name ya kwanza ni? Naulizi hivyo kwa hebu kucha tu kidogo. Tafadhali one minute. Hivi mzee tu hatuwezi enda, si ni watu wa ground. Toro. Nikuulize uitwe Hendrik. Hendrik ni jina yako? Kama ya kizungu.
Ah,
Nimetafuta hiyo wet.
hata sio nickname yangu pia.
Si nickname yako? Uona nikatafuta wet. Angalia 22nd January. 22nd January. Hiyo ni juzi, sio?
Ni juzi. Eh.
Nimeandikia jamaa, "Good night my king. I miss you so much and your sexy erotic groan that always makes me wet whenever I'm around you. Nearly so boring without you. I can't wait to see you Diani next week. I love you." Kasema I love you too. Tuendelee juu tuone.
Ngoja.
Hendrik Cupid. Hiyo nilitumia wewe, nataka tuangalie hizo messages za hiyo. Hendrik Cupid. Cupid. Hendrik Cupid.
Cupid hiyo.
6 September morning love, I'm broke and my rent is due tomorrow. Jamaa kamcall 12 September naona I'm almost at JKIA. My flight is 13:30 hours. Probably by 3 p.m. I will be in Mombasa. I hope you are coming for me, please, or even if you can send your driver. Last time I really waited for you, remember. Jamaa akamwambia, no problem. Today I'm free. I will be waiting for you. Ati okay, love, calls. 13th September. Ati hey love, don't forget whiskey. I'm fucking high and hangover is killing me. Kwani bibi yake anasema all right. 17th of September. Thanks so much for the fun. I've just arrived at my place right now. And not to overthink, I hope I can trust you with those nudes and videos you took of me the other night. It's just that when I'm high on weed, I get nasty and you know I can literally do anything to you. Jamaa akamwambia, you can trust me then and good to hear from you. Ensure you sort everything out and don't let those young boys from Nairobi confuse you. Kasema they can never, and you know me. First of all, black dick for me is a big no. Hey, una bibi yako. Secondly, I can never do any Kenyan. They are big turn offs. You pay my rent, my trips, and maintains me. Where do I get that energy to allow another man in my life?
Tosha.
That's fantastic. Get yourself something. You must be tired and don't drink too much. But I won't love. Take care. I'm looking forward in seeing you. I love you. I love you. To 3rd October. Thanks for the surprise. Just woke up with a loaded M-Pesa account. What else should I pray for? May God bless you. Calls. 25th October calls. I'm at the entrance, babe, almost. Jamaa kamwambia, sorry, the plane has just left. Let me see you next week after I'm back. I love you. Take care. Bibi yake akasema, too bad. I'm really sorry for letting you down. Say hi to your kids in Netherlands. I can't wait to see you. I love you. I love you too. 8th November call at just search Mirema or Roysambu. Kwani najua Mirema na Roysambu? From there we'll direct you through the driver. Na bibi yake anaambia huyu jamaa. Najua Roysambu, unajua Roysambu? Okay, calls. 25th November calls. 4th December. Thanks so much, love. My mom really appreciated. Bibi yake akasema calls. 14th December. Sorry, I will send you next time, babe. Right now I've not shaved, but I promise first thing tomorrow, love. Jamaa akasema okay, don't forget. I won't, I promise. December naona hapa, thanks love, Merry Christmas to you. Ni 25th. 4th January, bibi yake akamwambia, will definitely see you. Don't be mad. I have been having issues with my fees, but I thank God you are able to clear. You know, USIU, I feel like sometimes they exaggerate fee for no reason. Kuna nasoma USIU, okay? Lakini ati no problem love. Take care. I will be. Thank you so much. 13th January, naona, 17th January. So we have a field trip in Nyali as from tomorrow for one week. After the trip, I will definitely drop by Diani to see you for at least 2 days. Ameambia jamaa, I've missed you in me this year and that's so unfair. Jamaa mwambia, that's great to hear. Should I book you flight or you need me to assist you with anything? Jamaa, bibi yake akasema flight will do and just some few amount for upkeep before I come at your right. Thanks so much love, welcome. 21st January wameongea juzi ndio good night my king. I miss you so much and your sexy erotic God. Thanks for always making me wet whenever I'm around you. Nyali is so boring without you. Can't wait to see you in Diani next week. I love you. Ndugu yangu mimi naisoma vile hivyo, siko ubaya, but I'm sorry, ni hivyo tu, unaweza angalia labda kama sio siku nzuri vile naweza ona sahizi. Safari yangu ilikuwa fika kwa beach, lakini ni kama kumewaka mapema. Sasa maliza tu pole, lakini jua unaifeel vibaya, lakini tumuulize tu asije akasema maybe tunamuaccuse vibaya, maybe si mabaya ama nini.
Hata sina nguvu ya kumaliza bro, sina. Manake hizi vitu zote hizi ambazo wazungumzia hapa bro, mimi namshughulikia, unaelewa?
Nakupata.
Isizungumzi kwa ubaya, lakini angalia M-Pesa messages. Search Lisa.
Messages za M-Pesa ni
Angalia Lisa hiyo kuanzia lini?
over 107 messages za M-Pesa. So ni kama umemtumia over 107 times.
Namtumia rent kila mwezi, hakuna siku imewairuka.
Naishi wapi?
Tuko Nairobi, huko ndo tulipatana, huko ndio tuka nauliza hata nitamgonga tu.
Simgonge, ni hali saa zingine. Bro, tumuulize tu, najua ni kunoma tu. Tumuulize.
Hizo message ni zako ama ni za nani?
Acha kushoot.
Achana na kamera mkoa wako. Hizo message ni zako ama za nani? Fare. Bado tena kuna mtu mwingine amekutumia fare? Saidia na simu yako.
Babe, I can explain this.
Angalia. Nisikilize. Explain huko kwa huyu.
Babe,
Angalia.
mimi nakupenda.
Kama Kama ingekuwa sio hawa jamaa singejua ukweli, si ndio? Ngoja, ingekuwa huyu brother hakuja akatusimamisha hapa, ingejua ni Oi, bachana na mimi sasa. Angalia,
No.
nitakukanyaga.
Babe, no.
Hebu achana. Oya bro, mimi shukran, siwezi kukushukuru,
Ah, babe.
mi siwezi kukushukuru zaidi brother, lakini alichonifanyia huyu, angalia,
Babe, usiniache. No.
hebu nisikilize, naenda kuchukua vitu vyangu na wewe ujipange kivyako.
Ah, no. Hapana babe, mimi nakupenda.
Mpende Kendrick, Kendrick sijui wala ni Hendrick.
Hapana babe.
Nisikize, angalia, I don't deserve you.
No.
Yeah, I don't deserve you kabisa
Babe, please don't.
bro.
Don't leave, babe. Babe. Hii ndio ilikuwa tarajio lako.
Si wewe ndo umepata na simu?
Kwani mmeplan hizi?
Si wewe ndo umenipatia simu?
Mbona mmeniharibia ndoa lakini?
Ndo
Babe.
mbembeleze tu.
Leo tu mbembeleze sasa, unajua mimi
I hate you.
Sasa kuwa love jamani. Na ana ubembelezane tu. Anakulia pawili man, two men, two rents. Fike beach. At the end of the day, we have to go to the beach, man. We have to do what we have to do, bro. We're getting up soon, man. See ya. Sign out.